Hello na ujambo mahali hapo ulipo, allow me to say hi for you and a very very big good evening for everyone there. I hope you are in the morning and I hope that your morning is good. Mi pia asubuhi yangu ni nzuri, shwari kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutuhifadhi, kuniweka uhai na kukupatia uhai ili tuzidi kutunzana. Ndio sababu niko mahali hapa. Tunatumai ya kwamba hizi ujumbe ambazo nimeziandaa zinakuja kufikia moja kwa moja na kujenga. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. Kama mara yako ya kwanza kunigonga ama kuungana pamoja nami, basi karibia, na naamini ya kwamba kila ambacho unaenda kupokea kitakuwa jambo kizuri na kitu kizuri sana cha kuleta mabadiliko, kukutia nguvu, kukujenga upya katika maisha unaoishi. So Bwana akutende mema na kufungulia milango adirisha ya mbingu. Nimekuambia niite Apostle Dennis, mkufunzi wa habari njema, mnenaji mmoja tu anayeongea habari za ukweli za injili zake Yesu Kristo. Hakuna chumvi wala sukari ambayo tunaongeza mahali yapo, na kama kuna pito lolote unaopitia, believe with me ya kwamba Mungu atakupatia mabadiliko, Mungu atakupa uponyaji, Mungu atakupatia msaada, Mungu atakuinua mara nyingine kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. May God bless you. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel. Itakuwa jambo nzuri sana maanake wakati ambapo na upload video moja kwa moja na kujia moja kwa moja. So if you do not subscribe, subscribe to our YouTube channel, like, comment and share for each others, au wengine pia wapokee habari njema ambao unapokea. Baraka isifike katika dunia nzima. Basi naamini ya kwamba sisi wote tutakuwa ukoo wa familia moja wake Yesu Kristo, na baraka zake zitaandamana pamoja nasi. Siku ya leo tunaenda kuongea kabaya kuhusu kusimama tena. Umejua kuna mapito ambayo mtu huwa anapitia mpaka unajiuliza kwamba will I stand again? Am I going to stand again? Ama nitabakia kuwa hivi? Ama change itakuja? Ama nitazimia hapa? So will I stand again? Hiyo ndio kile ambacho tunaenda kuongelea, kama kuna kusimama tena. Yes, that is standing again, because after falling, baada ya kuanguka, una uwezo ama nguvu zake Mwenyezi Mungu ambazo zinaweza kujia na kusimama tena. Napoongea kuhusu kusimama tena, nakumbuka habari zake mtu yule ambaye aliyekuwa anaitwa Jobu. Jobu ni mtu ambaye aliteseka, alifedhaika, alitaabika, na dakika ya mwisho akaja akasimama tena. Why? Because there is God in heaven. Kukiwa na Mungu mbinguni, kukiwa na Mungu anaishi, kukiwa na Mungu mwenye nguvu, hakuna kisichowezekana. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. So yeye ni mtu ambaye alikuwa na mali, alikuwa na utajiri sana, lakini akaja akafilisika, basi akaja akaanguka chini, akaisha kabisa. But that is standing again. Mpaka marafiki zake walimwambia, wewe pengine umetukana Mungu, pengine ulikosea Mungu, ndiposa hii shida imekujia. Umejua kuna matatizo ambayo tunayopitia, tunapopitia watu wanadhani au kufikiria kwamba pengine tumekosa sana, pengine kuna mambo ambayo tumefanya haijampendeza Mwenyezi Mungu. Sometimes Mungu anaruhusu mambo ifanyike kwetu ili jina lake litukuzwe. You to believe kwa kile ambacho nachokipitia. Doesn't matter what are you going through, doesn't matter kile kilichokujia, lakini kile ambacho nataka uamini ya kwamba there is a day God will bring different, God will bring change in your life. Wale waliokukataa, wale waliokupiga, waliokutakia mabaya watabaki na watashangaa, kwa sababu watakavyoona Mungu ametenda tendo kubwa katika maisha yako. Somo tunatoka katika kitabu cha Ezra, Ezra 3 mstari wake ni wa kwanza. Ezra 3 sura wa kwanza, maandiko inatuambia hivi: mwezi wa saba ulipowadia, baada ya Israel kukaa katika mji yao, watu wote walikusanyika huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Mwezi wa saba ulipowadia, baada ya Israeli kukaa katika mji yao, Hawakukuwa wanakaa katika mji yao, walikuwa katika utumwa, walikuwa katika vifungo vyao, vifungo ambao ilikuwa na matatizo, shida, kukula ni shida, kuishi ni shida, nyumba ni shida. Yaani walikuwa wanakaa katika maisha ya utumwa, hawakai kwao, hawana starehe, hawana amani. But the word tell us ya kwamba mwezi wa saba ulipowadia, baada ya Waisraeli kukaa katika mji yao wenyewe, sasa tumerudi kwetu. Mmejua maadui walikuwa wanafikiria watamiliki Israel siku zote, walikuwa wanadhania ya kwamba hawa wa Israel sasa tunaenda kupata watu wa kutumia siku zote. Let me tell you, Mungu alileta mabadiliko katika maisha ya wana wa Israel, wakarudi katika mji yao. I may not understand what are you going through, how the enemy are talking. Maadui wanaweza kuongea kwa sababu ya kila ambacho unachopitia, kwa sababu ya kila ambacho kinachofanyika kwako. But let it happen, kwa sababu Mungu ameruhusu. I love one artist to sing and say, I love maybe sometime hearing this song is that say, kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo ruhusu mema yanifuate. So some things God do allow. God do allow them ziije kwetu, na akisuruhusu ziije kwetu, asije kutumaliza, bali zinakuja kutufundisha. Kuna vitu baadhi zao asiji kutumaliza, bali huwa zinakuja kutufundisha, kutuelimisha, kutuambia the way maisha iko, vile ambavyo tunapaswa kukaa na binadamu wengine. Basi maandiko inatuambia baada ya miezi 7 ilipokuwa imekwisha kupita, wana wa Israeli wakikaa katika mji yao, pia yao au walikuwa na sherehe, waliandaa kile ambacho kinaitwa ibada yao ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kile ambacho amewafanyia, kuwatoa katika nchi ya utumwa na kuwaleta katika nchi ya starehe. May the Lord deliver you. May the Lord have mercy for you. May the Lord glorify himself in your life. So therefore, the people, wale ambao wanaokutazama, wale ambao wanaokuona, wale ambao wanaokujua, hata au wabaki na mshangao. Hebu tusonge mbele. Nikwambia ni kuwa ni mmoja tu anayezungumza ukweli na ni ukweli mtupu. Kwa chochote unachokipitia ukiyaleta kwangu, utaweka mbele zake Mwenyezi Mungu, na hakika Mungu atatuambia ukweli mtupu, na hakika tutatafuta ushauri na njia ya kuiondokea ama kuitoka kwa hekima zake Mwenyezi Mungu. Hebu tuende katika kitabu cha Nehemiah chapter 7 verse 73. Nehemiah chapter 7 verse 73. Nehemiah 7 73. Ili tusikilize mahali hapo. Neno inatuambia hivi, Yeremia 7, Nehemiah 7 verse 73. And what say? Makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji na watumishi wa hekalu pamoja na baadhi ya watu wengine wa Israeli waliosalia waliishi katika miji yao wenyewe. Makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji, wale waliosalia katikati ya watu wanaoisha. Mungu asije akakuweka miongoni mwa watu wanaoisha. Wacha Mungu akuweke miongoni mwa watu ambao watakaosalia. Amen. That is my prayer for you. Doesn't matter what are you going through, lakini Mungu asije akakuweka miongoni mwa watu wanaoisha, bali akuweke miongoni mwa watu ambao wanaoishi.
Watakaosalia, watakaobaki, uwe ushuhuda kwa wale wanaokutazama, uwe ushuhuda kwa wajukuu wako, uwe ushuhuda kwa watoto wako, uwe ushuhuda kwa wale wanaokujua, kwa sababu that is not the end. Kuna wale ambao walibaki, kama vile ambavyo neno imetuambia mahali hapa ya kwamba makuhani, Walawi, yani hawa watu wote waliobaki, makuhani, Walawi, mabawabu, pamoja na watu wengine wa Israeli waliosalia waliishi katika mji yao wenyewe. So hata wewe upate kile ambacho kinapaswa kuwa chako we mwenyewe. Kama ni kazi kiwe chako mwenyewe, usikuwe wa kuajiriwa siku zote. Kama ni biashara kiwe chako mwenyewe, kama ni ndoa kiwe chako we mwenyewe. Yaani Mungu akutengenezee, Mungu akutayarishie, Mungu akufanikishe, Mungu akupatie furaha mara nyingine, kwa sababu uweza na nguvu ziko kwake. Don't doubt, kwa maana anaweza akafanya mambo ambao wanadamu wanaweza baki wakiulizana, imekuwaje? Huyu alitokaje? Hawa wana wa Israeli haikukuwa inajulikana kama wanaweza toka na kukaa katika mji yao au wenyewe, wakae katika starehe, wakae katika nchi yao, wakae katika maboma zao. Lakini wale wafungwa waliokuwa wamewachukua walijua tumepata watu wa kutumia. May God deliver you. May God have mercy for you. So wale wanaokujua wabaki wakuwe tu, ukuwe tu ni historia ya kwamba ulikuwanga na shida, but unapowapita wapite na gari lako, wapite pengine na ndege lako, wapite pengine ukiwa na watoto wako kama hukukuwa na watoto, wapite pengine na mume wako kama hukukuwa na mume, wapite kama unafanya biashara na kazi yako, wapite kama umeshapata kazi, hata kama walikucheka, lakini Mungu akufanikishe, Mungu akupiganie. Hapo ulipo is not end. Hapo ulipo sio mwisho wako, is not your end. Lakini Mungu anaweza kufanya jambo ambao watu wanaweza baki wakashangaa. So continue praying God because you will stand again. Doesn't matter what people are saying. Doesn't matter what are they thinking. Let them continue thinking, but you continue praying. Continue call upon the Lord because it's not over. It's not over. Haijafika mwisho. Kama ingekuwa imefika mwisho, ni mwisho wako, Mungu angeona na pengine angeniambia na hata singekuletea habari hii. Lakini kama habari hii inakufikia, it's not over for you. Bwana anakujua na anakuwazia mawazo mema, na kama jinsi ambavyo alikutoa katika tumbo la mama amekuweka uhai. Just know one thing, Bwana atakukomboa, atakupigania, atakufungulia milango na dirisha ya mbingu. May somebody shout amen. Let us go in the last read katika somo la mwisho, na naamini ya kwamba tutamaliza na hiyo na itakuwa nzuri sana katika mafunzo yetu ya siku ya leo. Baraka za Mungu zikufikie kama vile ambavyo inavyotakikana katika maisha. Maanake bila baraka za Mungu hatuwezi tukafika kamwe, lakini tukiwa na baraka za Mungu tuwaweza tukafika. Hebu tuangalie katika kitabu cha Walawi. Mambo ya Walawi 23:24. Mambo ya Walawi 23:24, 23:24. Mambo ya Walawi 23:24. Hapo ndipo tuwaenda kukamilishia masomo letu ya siku ya leo, na naamini ya kwamba Bwana atakusaidia. Please, if you do not subscribe, subscribe to our YouTube channel, na naamini ya kwamba utakuwa umefanya jambo la maana sana kwa maisha lako na kwa maisha langu. Basi utazidi kupokea mafundisho hii inapokuja moja kwa moja itakuwa inakufikia. Walawi 23:24, na tutamaliza na hapo. 24 inasema vipi? 24 yatuambia hivi, Bwana akamwambia, wacha tuanzie 23. Bwana akamwambia Moses, waambie Waisraeli katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba Mtakuwa na siku ya mapumziko. Katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba mtakuwa na mapumziko ya mtakuwa na siku ya mapumziko, kusanyiko takatifu na ukumbusho litakaloadhimishwa kwa kupiga tarumbeta, na ukumbusho litakaloadhimishwa kwa kupiga tarumbeta katika siku ya kwanza. Kwa sababu gani? Manake walikuwa katika shida, walikuwa katika utumwa, walikuwa katika ufungo, vifungo vyao, walikuwa wametekwa nyara na maadui, hawakukuwa na nguvu, hawakukuwa naweza kuongea, lakini sasa Mungu akawahurumia. Mungu akawatoa katika mateso hiyo, akawaweka katika raha, akapanua mipaka yao, akawaweka nchi yao wenyewe. So Mungu anawapatia kila ambacho kinaitwa maagizo, jinsi watakavyoenda mbele zake, ili azidi kuwa pamoja nao. Nenda mahali ulipo wewe, bado uko katika hali ambacho au hata huwezi jua. Mungu akikupatia maagizo ya kumtumikia, maagizo ya kumfuata, maagizo ya kumwamini, maagizo ya kumwandalia sikukuu, huwezi ukaelewa kwa sababu pengine mambo ambayo imekufuata. But let me tell you one thing, kilicho na mwanzo huwa kinakuwa na mwisho. Hii dunia kilicho na mwanzo kinakuwa na mwisho. So just to believe in yourself and continue praising God, continue believing God, continue call upon the name of the Lord, because that is not your end, bali Mungu anakuandalia jina mpya, Mungu anakuandalia ushindi mpya. So you will stand again. You will rise again. You will rejoice again. You will have peace again. Again in your life. Ile ambacho haujawahi kuwa nao. Pengine unapigwa vita kule kazini. Pengine unapigwa vita katika kiti ambacho umepewa. Pengine ni nini ambayo inatokea katika ndoa. Chochote ambacho kinaweza tokea. Pengine magonjwa ndio imekukaba. Lakini Mungu atakukomboa. Wewe kama uko na shida na matatizo yoyote, wasiliana pamoja nami, tutaomba pamoja na nitakuambia kile ambacho Mungu anachokisema katika maisha yako. Bwana akubariki, akupiganie na akusimamishe imara. It's not over, you will stand again. Father, I thank you and I give the glory. Remember this child anayenisikiliza, anayenitazama, mjalie neema na wokovu, baraka zako na fadhili zako zikamfungulie njia after kuona hii mkanda na kuweka imani ya kwamba kweli utamtendea, ukaendelee kumfundisha njia zako na baraka zako zimfikie, kwa sababu atazidi kuhudumu kuwa mtumishi wako. In the mighty, mighty name of our Lord Jesus Christ we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutende mema. Sina la ziada ya kuongezea zaidi. Naamini ya kwamba Mungu amekuhudumia jinsi ipasavyo, vile ilivyokuwa inafaa. Neema yake iwe pamoja nawe, baraka zake ziwe pamoja nawe. I wish you all the best. It's not over. You will stand again. I wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye. If you do not subscribe, please subscribe to our YouTube channel and finya alama ya kengele pale, like and share and comment. Tell me, Mr. Preacher, you are so very great. God made you there for the purpose. So therefore, just continue. Give us this message. I'm so very happy. God help me after hear message, after hearing what you say, I believe and I see the hand of God. So just write the comment there, itakuwa jambo nzuri. God bless you. Please subscribe to our YouTube channel. Bwana akubariki na kutende mema unapotenda hiyo, share for each others. Naamini ya kwamba tutapatana mara nyingine. Shalom and bye bye. Have a very very good day.